Kwanza kabisa tumshukuru Mungu ambaye ametukutanisha hapa leo, wala sio kwa ujanja wangu mimi, wala sio kwa ujanja wa watu wote ambao wamekuja hapa. Ni Mwenyezi Mungu pekee ambaye ametupa heri na neema ya kutukutanisha katika siku ya leo ya Ijumaa. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, naamini hata nyinyi mliokuwa hapa mnaamini kwa neema na uwezo wa Mungu ndio umetufanya tukakutana hapa leo wote. Lakini pia ningependa kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, shangazi zangu, wote ambao mna uhitaji kwa namna moja ama nyingine. Mwenyezi Mungu amewatunuku ulemavu, lakini mkajivuta. Naamini kabisa wengine kutembea kwenu ni kwa shida, usafiri, lakini pia Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake labda amewapunguzia baadhi ya viungo, lakini mkajivuta mliposikia tu kwamba kijana wenu, mtoto wenu Harmonize anataka kuonana na nyinyi, basi tukutana kwa pamoja. Mimi nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kingine, nisingependa nichukue muda mwingi sana kuwachosha, nilikuwa tunaomba moja kwa moja niende katika pointi ya msingi. Mimi naitwa Rajab Abdulkahari Ibrahim, jina langu kamili, na huyu hapa ndio baba yangu mzazi, anaitwa Mzee Abdulkahari. Huyu babangu mzazi kabisa. Mimi ni mzaliwa wa Mtwara, mkoani Mtwara, wilaya ya Tandahimba, Mahuta. Nimezaliwa huko nikapata elimu yangu ya msingi na sekondari, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu sikubahatika kupata elimu ambayo ni bora kutokana na uwezo, kipato cha wazazi wangu ambacho Mwenyezi Mungu aliwabariki. So nilipofika mwaka 2010 nikaja jijini Dar es Salaam, nikawa nahangaika kutafuta maisha. Nimefanya sana kazi katika maeneo haya ya Mbagala, nilikuwa nauza mitumba na pointi mitumba pale chini, nakuja kuuza hapo palikuwa na grocery zamani, nazunguka hapa kote nauza mitumba na vijana wenzangu. Lakini nilikuwa naamini katika Mungu na kuweka malengo kwamba ipo siku huenda Mwenyezi Mungu anaweza akaniona na kutimiza ndoto zangu. Siwezi nikasema kuwa nimefika, najua maisha ni safari na safari ndefu bado, lakini kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia naweza nikasema namshukuru. Kikubwa ambacho namshukuru zaidi ni kunipa moyo na wazo la hata kile kidogo ninachokipata na kuamini kwamba kuna watu wengine pia wathamini wanakihitaji. Hicho namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini licha ya hivyo, Mwenyezi Mungu akanijalia kipaji cha kuimba muziki. Nikaanza muziki wangu rasmi mwaka 2012. Nimshukuru sana Diamond Platnumz pamoja na uongozi wote wa WCB wakakiona kipaji changu na kunisign, nikawa msanii wa kwanza katika WCB Wasafi Record Label kunisaidia, tukaanza kufanya kazi pamoja mpaka tumefikia hapa. Sasa hivi imefika hatua muziki wetu umekuwa ni biashara, lakini pia muziki wetu umeanza kufahamika katika mataifa tofauti tofauti. Leo msanii ukitoa wimbo mmoja hapa Tanzania, Mwenyezi Mungu akubariki, basi unaweza ukaita hata Nigeria, Rwanda, Burundi, wapi wapi na wapi. So mwaka jana umekuwa ni mwaka mzuri sana kwangu, unitambulisha kimataifa pia, lakini pia watu kutambua kwa kuna mtu anaitwa Harmonize katika mataifa mbalimbali. So nikasema inapofika mwaka 2019 nitakapoanza project yangu ya kwanza, nikishakamilisha kurekodi, basi nitafanya juu chini nikapate baraka, project yangu watu waweze kuibariki. Lakini nitaanza na ndugu zangu, mama zangu, kaka zangu, baba zangu ambao wana uhitaji au kwa namna moja nyingine hawajiwezi. Naamini dua yao ni dawa kubwa sana ya kubariki muziki wangu kutoka hapa Tanzania, huenda ukafika mpaka katika mataifa mengine ambayo huenda nyimbo zetu nyingine hazijawahi kushika. Hilo ndio lengo kubwa. Nikasema basi kwa heshima na taadhima niwaombe ndugu zangu wa Mbagala ambao kwa namna moja ama nyingine Mwenyezi Mungu amewakarimu kutojiweza au kuwa na mahitaji.
Lakini kabla sijaendelea mbele, nilikuwa naomba tu mzingatie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu kakuchagua wewe kukupa ulemavu au kukupa uwe mtu mwenye uhitaji kwa sababu anaamini wewe unaweza. Labda angempa mtu mwingine asingeweza. Yaani Mungu akuchagua wewe kukupa upofu, anaamini kwamba wewe utaweza. Angempa mtu mwingine asingeweza. Kwa isiwe sababu ya kumkufuru Mwenyezi Mungu na kuona kama Mwenyezi Mungu amekuonea kukutunuku wewe kuwa mlemavu au kukutunuku wewe kuwa mpofu. Shukuru Mwenyezi Mungu kafanya hivyo ni kwa makusudi yake, na naamini katika wewe ndio unaweza, mtu mwingine asingeweza. So isifikie wakati tukakata tamaa au kusema Mwenyezi Mungu, kwa nini mimi? Mbona dunia ina watu wengi, kwa nini umenichagua mimi? Tutambue kwamba Mwenyezi Mungu kakuchagua wewe kwa sababu anaamini kuwa unaweza ukawa mlemavu, unaweza ukawa kipofu, lakini watu wengine huenda wasingeweza. Na kwa neema yake Mwenyezi Mungu inshallah, basi siku atakayosema bana Hamadi, bwana Saidi, bwana Mudi, sasa hivi inatosha, simama na uendelee. Tuamini katika hilo, tuseme inshallah. Sasa lengo lilikuwa nije hapa, ndugu zangu msiojiweza, muweze kusikia project yangu, project zangu. Kuna msanii anaitwa Burna Boy, asilimia nyingi ya vijana wanamfahamu kutoka Nigeria. Ndio nimeshirikiana naye kufanya EP. Ninapozungumza EP kwa watu ambao hawajaelewa, EP inamaanisha ni kama mixtape ambayo itakuwa na nyimbo 4 ambazo nimefanya mimi na yeye tu. Ni msanii mkubwa sana Afrika, lakini pia ni msanii mkubwa duniani pia. Na msanii pekee ambaye ameshiriki katika EP licha ya mimi na Burna Boy ni Diamond kutoka hapa Tanzania. So katika nyimbo 4 kuna wimbo mmoja ambao nimeimba mimi featuring Burna Boy na Diamond Platnumz, lakini nyingine zote tatu ni mimi na Burna Boy tu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba muziki wetu unafika kimataifa na kuweka nguvu kati ya East Africa na West Africa, kuhakikisha kwamba muziki wetu unafika duniani. Na tukadecide kuita Afro Bongo. Afro Bongo kwa sababu gani? Muziki wetu wa Afrika tunauita Afrobeats. Ndio muziki maarufu sana kutoka Afrika ambao hata watu wa Marekani wanaopenda na kusupport Afrobeats. Sasa tukisema tu tuite Afro Wave, labda tuite Afrobeats, sidhani kama ingeleta picha nzuri, lakini tukadiscuss tukasema labda tuite Sound of Africa, lakini nikasema hivyo vitu vyote have make sense kwa sababu sisi Tanzania muziki wetu tunauita Bongo Flava. So tukadecide tukasema tuchukue ile Afrobeat, tuchukue Afro, afu kwenye Bongo Flava tuchukue Bongo. Ndio maana EP yetu, mixtape yetu tumekubaliana kuita Afro Bongo. Na mimi ni jina zuri, watu walipokea na kulipenda. Nitahakikisha kwa muziki wetu, nitatambulisha muziki wetu vizuri, EP yetu vizuri katika mataifa yetu. So mimi niwashukuru sana. Lengo ni kufika hapa na nyinyi ndugu zangu muisikilize, muweze kuibaraka, muweze kuibariki zamani kumlazi. Lakini kutokana na teknolojia hapa hazikuruhusu kwa sababu tunakaribia kuitoa karibuni, lakini tungeplay hapa, labda wengine walikuwa na simu wangerekodi, zingeanza kuvuja kabla sijawa exclusive bado. So niombe radhi kwa hiyo, hamtoweza kusikiliza, lakini baraka zenu, uwepo wenu, mimi naamini unatosha kabisa kubariki kazi yetu ili iweze kufikia mataifa mengine. Lakini sambamba na hilo nikasema nikienda tu pale nikakutana na ndugu zangu ambao wana uhitaji au wana ulemavu kwa namna moja nyingine, nikatoka tu hivyo haitakuwa vizuri. So nikaweka namba za simu kwa uongozi wangu, watu wakatoa baadhi ya mahitaji yao, vitu ambavyo wanavihitaji. Tunaamini wahitaji ni wengi sana na matatizo ni mengi sana, kuna watu wanahitaji vitu vingi sana kwa sababu kuna moja ama nyingine. Lakini mimi na pamoja na uongozi wangu wa WCB Wasafi tukasema kuwa tutajikuna pale ambapo mkono wetu utafikia. Atakayepata leo basi Mwenyezi Mungu ndo akamchagua riziki yake apate leo, na yule ambaye hajapata bado asiwe kumwomba Mwenyezi Mungu, aamini kwamba zamu yake itafika na yeye atapata. Na mimi haitaishia tu kuja hapa kuwasaidia, lakini nitakuwa balozi kwa watu wengine kuhakikisha kuwa ujumbe wenu au matakwa yenu yanafika, kuwa kuna watu wanahitaji hivi na hivi na hivi. Tunatofautiana vipato, huenda kipato changu mimi ni 3%, lakini kuna watu wanapata 5%, kuna watu wengine wanapata 10%, kuna watu wanapata mpaka 100%.
Kwa kama uliomba usaidiwe labda bajaji, uliomba usaidiwe gari, uliomba si usaidiwe msingi wa kufanya biashara, ukaona hapa leo hamna gari, hamna bajaji, basi useme kwamba labda ndoto zako ndo zimefikia hapo au maombi yako yamefikia hapo. Hapana. Mimi nitasimama kama balozi kuhakikisha kuwa nafikisha ujumbe, matakwa, ombi lako kwa watu wengine kwamba huyu kijana anaitwa fulani fulani, anapatikana Mbagala, anapatikana Temeke, Kinondoni na sehemu nyingine, ana uhitaji huu na huu. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, inshallah riziki yako itakapofika, basi nawe pia utapata. Nisiongee mengi sana kuwachosha, nadhani nimekaa muda mwingi hapa, na niombe radhi kwa kuchelewa kidogo, hali yetu tena traffic njiani ni foleni, lakini pia kuwa na mvua mvua. Niombe radhi kwa hilo, baba zangu, mama zangu, kaka zangu. Kitakachofuata sasa hivi ni utaratibu, vile vitu ambavyo nilivyoomba na uwezo wetu ulipofikia, basi kuviwakilisha kwa majina maalum. Asanteni sana.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.